MFALME Zumaridi.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Napenda kujitambulisha kwa majina yangu mtazamaji, kwa jina langu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Ndugu mtazamaji, kwa siku njema ya leo, siku ya tarehe 6 mwezi wa 7, ninakuletea kipindi kizuri kabisa ndugu mtazamaji. Kwanza siku ya kesho ni siku ya sherehe takatifu, ni siku ya sherehe ya ukombozi wa dunia siku ya kesho. Kwa siku ya leo takatifu njema iliyopendeza Mungu ni siku ya kwenda kuchinja ile sadaka inayokwenda kuteketeza laana na dhambi za dunia, ndugu mtazamaji. Kwa nakuomba ndugu mtazamaji, nifuatilie kabisa ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Naelekea kwenda kuchinja sasa, muda huu na saa hii tunaelekea kwenda kuchinja ile sadaka ya ukombozi wa dunia, tunakwenda kumwaga damu ili kusudi Mungu Baba Alfa na Omega, mwanzo mwisho, apate kuikomboa dunia kupitia damu ya ng'ombe hizo itakapokuwa inatoka katika ulimwengu wa roho. Basi Mungu anaikomboa dunia, ndugu mtazamaji. Basi naomba uwe nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, napoenda kuelekea kwa habari, kunapoenda kuelekea sasa kwenda kwenye tukio kwenda kuchinja zile ng'ombe ambazo nimeziandaa, ng'ombe ambazo ni sadaka ya ukombozi dunia, kukomboa dunia, kuitoa dunia katika mateso, kuitoa dunia katika laana, kuitoa dunia katika ujambazi, kuitoa dunia katika tabia zote za kishetani ambazo Mungu hazimpi utukufu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, imempendeza Mungu Mfalme Zumaridi ajitoe sadaka ili Mungu Baba aitazame dunia ikumbuke. Maana Mungu anakuwa ametusahau kwa sababu majanga yamekuwa mengi, mambo ya ulevi, utapeli, kuuza madawa ya kulevya, mambo mengi mabaya ambayo hampendezi Mungu, uzinzi, uasherati, kujiuza, ujambazi, kuuana, vita vya pale na hapa na hapa. Kwa dunia kwa ujumla, ndugu mtazamaji, dunia imejaa giza, imejaa uchafu, imejaa balaa na laana mbalimbali dunia. Kwa hiyo nimejitoa Mfalme Zumaridi pamoja nikiambatana na kanisa langu kwa habari ya kutoa sadaka, kwa habari ya kuteketeza maasi yanayoendelea katika dunia kusudi Mungu Baba aikumbuke dunia. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, uambatane na mimi katika eneo la tukio kwa habari ya kwenda kuchinja zile ng'ombe ambazo ni sadaka ya kuifanya dunia itakasike, dhambi ipate kuisha. Kushoto kwangu mahali hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mzee wa kanisa, pia ni mwanaofisi. Kwa majina yake anaitwa Taji ya Bwana. Ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa amesimamia ofisi. Yuko katika ofisi ya Mfalme Zumaridi. Barikiwe sana na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua.
Kwangu ameshajitukuza Zumari, kwangu ameshajitukuza Baba yangu.
Hawa watumishi wa Mungu walioko mahali hapa ndio wachinjaji wenyewe. Hawa ndio wanaenda kwenda sasa kuchinja ng'ombe ambao ni sadaka ya Bwana, sadaka takatifu ambayo tunatarajia Mungu apate kuikomboa dunia, maana Mungu hawezi kuikomboa dunia bila kutoa sadaka, bila kushawishiwa. Kwa tunapokuwa tunamtolea sadaka Mungu, tunazidi kuyaua yale mabaya ambayo shetani ameyafunga katika uso wa dunia. Kwa walioko mahali hapa, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hao ndio ambao wanaenda kuhusika kwa habari ya kwenda kuishika ile sadaka takatifu ya Bwana, kwa habari ya kwenda kuchinja na kumwaga damu ili kusudi dunia yetu ipate ukombozi.
Kwangu ameshajitukuza Zumari, kwangu ameshajitukuza Baba yangu.
Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani umeona mahali hapa mtumishi wa Mungu, kazi inaendelea, kazi ya kuchinja, wengine wanachinja, wengine wanatengeza utumbo. Kwa habari ya sadaka, mtumishi wa Mungu, kama jinsi nilivyokujuza kwamba hii ni sadaka ya ukombozi wa dunia, mtumishi wa Mungu. Mwezi wa 5 nilitoa sadaka kwa habari ya kuvunja mizimu. Umeona? Mwezi wa 5 pia nilifanya sadaka, nilitoa sadaka kubwa tu ambayo ni sherehe pia kubwa ambayo ilifanyika mahali hapa kwa habari ya kuteketeza mizimu ambayo imetufunga katika maisha yetu, katika ndoa zetu, kazi zetu, kila kitu ambacho kimefunga kabisa, uchumi waliosoma nini na kila kitu. Kwa pia leo mwezi wa 7, jamani, miezi miwili tumepita, nimefanya sherehe kubwa. Huu ni mwezi wa 7 ndugu mtazamaji. Kwa mwezi wa 7 huu, siku ya kesho mwezi wa 7 tarehe 7 itakuwa pia ni siku, ni sherehe tena pia kwa habari ya sadaka ya ukombozi. Sasa hii ni ya ukombozi wa dunia nzima, ndugu mtazamaji. Yaani dunia nzima Mungu Baba apate kuiondoa ndani ya laana. Maana duniani kumejaa machafuko mengi sana ndugu mtazamaji. Mambo mengi sana ambayo yamejaa duniani.
Kuna ujambazi umejaa duniani, watu mauaji, watu kuuana, yani maasi mengi ambayo ndugu mtazamaji yamejaa katika dunia. Kuta mtoto mdogo lakini anafanya mambo machafu kabisa ambayo kisimuliwa hata uliye mzazi uliyemzaa mtoto huyo unaweza ukashangaa hii tabia ametoa wapi mtoto? Kumbe kwa sababu ya ile laana iliyoko ndani ya dunia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, siku ya kesho ambayo ni siku ya sherehe, ni siku ya sherehe ya ukombozi. Maana dunia natoa sadaka kwa habari ya kuikomboa dunia. Ndugu mtazamaji, dunia itoke ndani ya laana, ndani ya mikosi, ndani ya maasi mengi. Mungu atutazame tena kwa upya, kwa sababu dunia sasa hivi nadhani kama Mungu ametupa mgongo kwa sababu ya mabaya ambayo yanaendelea katika uso wa dunia. Kwa Mungu ametupatia mgongo kabisa. Ndio maana mtu unaweza ukaomba we haujibiwi. Unaweza ukafunga ukafunga ukamtafuta Mungu apande milimani haujibiwi. Dunia imejaa giza, dunia imejaa uchafu. Kwa hiyo sasa sadaka hii nimetoa sadaka kusudi Mungu Baba nimshawishi ingalau dunia isafishe, dunia aitakase, aitoe katika mkono wa shetani, ailete dunia hii sasa katika mkono wake, ili wanadamu wote dunia nzima tukatakasike kupitia sadaka hii. Na hii sadaka pia huwezi kuitoa siku moja kama toa tu leo basi, hapana. Hata mwaka jana pia nilifanya sadaka hii ya ukombozi wa dunia, sababu shetani ameifunga dunia kwa kiwango kikubwa sana. Umeona, amefunga dunia hata kama hatujawepo, hata wazazi wetu walitutuzaa sisi bado hawajawepo. Shetani alifunga dunia vizazi na vizazi kwa makafara yake na maagano yake. Kwa hiyo sadaka ya ukombozi wa dunia hautaitoa tu siku moja, unaona, lazima itakuwa ni endelevu, ni endelevu kwa sababu unatoa kila mwaka, unatoa kadri ya kipato chako jinsi ulicho kipato ulichonacho. Unaweza kutoa kwa mwaka mara tatu kulingana na kipato ulichonacho, kwa habari ya kukomboa wanadamu watoke katika laana, watoe katika laana ya miaka na miaka ambayo shetani ameifunga tangu kizazi na kizazi, tangu wanadamu kuwepo duniani. Shetani aliifunga dunia kwa makafara yake, kwa maagano na matambiko. Kwa na mimi sasa Zumaridi, Mungu amenipatia mwanga huu na huu uelewa na ufunuo huu wa kwamba bila sadaka dunia haitapata msaada mbele za Mungu. Bila sadaka kumshawishi Mungu kutoa kama jinsi Mungu alivyomtokea mtu mmoja anaitwa Musa. Alimwambia Mungu, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi Mungu sadaka ili nipate kuvunja nadhiri zao. Yani maana ya nadhiri ni yale maagano na manaziri walioyafunga. Umeona, kipindi bado hajamjua Mungu. Unaona, Mungu akamwambia Musa, toa sadaka ya kutoa nadhiri ulizozifunga ambazo mimi Mungu hazinipendezi. Ndipo akatoa manaziri ya mang'ombe, akatoa sadaka za ng'ombe, sadaka za kondoo, sadaka za nini, za mbuzi, wakachinja ili kusudi Mungu aendelee kuwatoa ndani ya laana. Kwa hata sisi tumefunga mikataba mingi mno na shetani, ndugu watazamaji. Kama ni kwa waganga tumeenda mno, kama ni makafara tumeyatoa mengi mno, kama ni maagano, kama ni kupigwa chale, kama ni tumefanya takataka nyingi za kila aina. Sasa ili Mungu atutoe ndani ya laana, maana hiyo ni laana. Maana mtu amtegemea mwanadamu kumtibu, hiyo ni laana. Kwa hiyo sasa, ndugu mtazamaji, tumekaa ndani ya laana miaka mingi sana, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hii sadaka ni ya kumshawishi Mungu aisafishe dunia, atutoe ndani ya laana. Nikiangalia hii dunia jinsi ilivyo chafu, mtu hawezi kufanya biashara bila uchawi. Mtu hawezi kuingia ofisini bila ilizi. Unakuta mtu mwingine anasali kabisa, anasali kwa jina la Yesu wa Nazareti, lakini unakuta ana ilizi. Hizo zote ni laana ambazo zinaendelea kuifunga dunia. Unaona, dunia inazidi kupata giza, dunia inazidi kuteketea, kuangamia, sababu uchawi na ushirikina umeenea sana duniani. Kwa hiyo Mungu sasa atukumbuke wanadamu, atupe msaada, atupe baraka zake na uzima wake na ulinzi wake. Lazima sasa tumshawishi, tutoe sadaka ya kuikomboa dunia, ili yale mabaya yote ambayo tumeyafanya sisi wenyewe kwa mikono yetu, tumeyafanya pia tujamjua Mungu, ayapate kuyateketeza na kuyatoa katika uso wa dunia, ili mwanga na nuru ya Mungu na mwangaza wake upate kuiangazia dunia. Ndivyo ilivyo, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ubarikiwe sana. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Pia uko na mtumishi wa Mungu Neema Karai, pia uko na mtumishi wa Mungu anaitwa Mama Rita. Ubarikiwe sana ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Amen.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.